Januari 21 mwaka 2025, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaenda kufanya uchaguzi mkuu wa kuwachagua viongozi mbalimbali wa kitaifa ikiwemo nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho. Baada ya pazia hilo kufunguliwa, wanachama mbalimbali wa chama hicho wamejitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu za kugombea, na mmojawapo ni Freeman Aikael Mbowe, lakini pia makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu, lakini mwanaharakati pia Charles Odero na yeye ameamua kujitokeza kuchukua fomu. Lakini pia yupo Bwana Mapunda ambaye anakamilisha idadi ya watu wanne mpaka hivi sasa ambao wamejitangaza kwamba wanagombea nafasi ya mwenyekiti taifa. Leo hii AyoTV pamoja na millardayo.com tumempata Charles Odero ambaye yeye anagombea nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa, na amekubali kutueleza ni kwa nini ameamua kugombania nafasi hiyo. Mambo vipi?
Salama.
Mtu ambaye hakufahamu kabisa, wewe ni nani?
Kwanza Odero ni baba wa familia. Odero ni mwanachama wa Chadema. Odero ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu wa siku nyingi. Amefanya kazi nyingi za kufanya utetezi wa haki za binadamu maeneo mengi nchini.
Wewe ni mwanachama wa Chadema tangu mwaka gani?
Odero ni mwanachama wa Chadema tangu mwaka 2000. Kwa hiyo maana yake utaona ni zaidi sasa ya miaka 23. Kadi sikumbuki namba kwa kweli, kwa sababu tumekuwa na kadi kama tatu. Kadi ya kwanza ilikuwa ni ya blue, ilifanyiwa mabadiliko, tukawa na kadi ambayo ina rangi 4, na sasa tuna kadi tena ya kidijitali ambayo mfumo wake ni kama ambavyo watu wenye ATM card au wenye hizi kadi za kupigia kura.
Kati ya hizo kadi tatu, una moja hapo
Ndio, ninazo mbili. Ile ya kwanza kabisa ya blue ilipotea, lakini hii ya mbili hizi ninazo.
na unayo hapa hujatembea?
Hapa hapana. Yeah.
Umewahi kutumikia nafasi yeyote ndani ya Chadema?
Ya, nimewahi kuwa mwenyekiti wa tawi, nimekuwa mwenyekiti wa kata hapa Sokoni Wani, nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana Arusha mjini, nimekuwa mjumbe wa baraza kuu taifa, nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa, na nimekuwa mwenyekiti wa chama wilaya, nimekuwa mkufunzi wa program ya Chadema ni msingi, na vile vile katika kanda yetu hii nimekuwa mkufunzi hasa kwa masuala ya serikali za mitaa na pamoja na mafunzo kwa wagombea wakati wote wa zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kipi hasa kimekusukuma kuamua kugombania nafasi ya juu kabisa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nikimaanisha nafasi ya mwenyekiti?
Jambo la kwanza ni haki zilizomo katika katiba yetu ambayo inahusu wanachama wangu. Unapokuwa mwanachama wa chama cha Chadema, katiba imetoa haki. Kwa jambo la kwanza ni kutimiza haki za wanachama wangu. Jambo la pili ni kuwa mwenyekiti wa chama ambacho kuongoza mapambano ya wananchi na kuongoza chama ambacho lengo lake, dhamira yake kuu kutua na kunyakua dola.
Unadhani mwenyekiti anayemaliza muda wake Freeman Aikael Mbowe hakuyafanya haya?
No, amefanya kwa wakati wake, na kila mmoja anafanya kwa wakati wake, na kila mmoja anakuwa na maono yake. Bwana Freeman Mbowe ana maono yake, kadhalika makamu wake, wote waliokuwa kwenye uongozi ambao sasa watamaliza uongozi wao mwakani tarehe 21, wamefanya mema katika chama chetu, na kwa kweli tunajivunia kwao kwa uongozi wao. Wamefanya mema kwa wakati wao na kwa maono yao. Na sasa ni wakati ambapo lazima tuweze kuwa na sura mpya, lazima tuweze kuwa na mtu mpya mwenye maono mapya kabisa.
Unadhani ushawishi wako unaweza kukufanya ukawa mwenyekiti?
Ushawishi ni jambo moja, lakini jambo litakalo nifanya niweze kuwa mwenyekiti wa chama hiki ni hoja na ajenda zangu nilizo nazo. Na nimesema ajenda ya kwanza ya nguvu kabisa Ni ajenda ya kutoa dola. Kwa mujibu wa katiba yetu, kampeni haijaruhusiwa. Kampeni zitaruhusiwa pindi ambapo tayari wote tarehe 5 mwezi Januari saa 10 ndo siku, ndo muda maalum wa kuchukua na kurudisha fomu. Baada ya hapo taratibu za chama kwa maana ya usahili wa wagombea utafanyika. Usahili wa wagombea ukishafanyika, basi wagombea walioteuliwa sasa kwa mujibu wa katiba yetu watatangazwa na msimamizi wa uchaguzi atatangaza taratibu zote za kuweza kufanya kampeni. Kwa hiyo hata sasa yeyote anayefanya kampeni kwa maana ya kuomba kura za wajumbe anavunja katiba yetu. Utaratibu wetu wa chama, tuna utaratibu wenye kutoa fursa kubwa sana na pana sana na kidemokrasia zaidi. Tuna maeneo mbalimbali ya kuchukulia fomu. Tuna eneo la kwanza ni makao makuu ya chama, ofisi ya katibu mkuu pale. Eneo la pili ni ofisi zote za kanda ambazo tunazo kanda 10 katika nchi yetu, lakini vile vile tuna ofisi zote za wilaya. Kwa hiyo popote pale maeneo yote hayo unaweza ukachukua fomu. Lakini zaidi, nzuri zaidi, una uwezo wa kuchukua fomu kutoka kwenye mitandao. Chama chetu kimeruhusu matumizi ya teknolojia na habari na mawasiliano. Kwa hiyo kwenye mitandao yetu, kwenye magrupu yetu ya chama, ambapo viongozi wetu, makatibu wetu wa kanda, makatibu wetu wa majimbo na wilaya wamo, basi wametuma hizo fomu za kuomba kugombea. Na yeyote anayetaka unaweza ukachukua fomu hizo kwenye mtandao, uka print na ukajaza na ukarudisha. Lakini mimi nilichukulia fomu yangu kule wilayani Karatu, kwenye ofisi za chama wilaya ya Karatu.
Endapo hutobahatika kuwa mwenyekiti kama unavyotegemea, kuna yeyote ambaye unadhani anaweza kuwa mwenyekiti wa chama chenu kati ya watu watatu wakiwemo Mapunda, Lissu pamoja na Mbowe?
Wanachama wetu wote ambao wamechukua fomu wana haki zote na wana sifa za kugombea na kuchukua nafasi hii. Lakini kwangu mimi kwa sasa, kwa 2024, 2025 hadi 2029, mgombea ambaye ninamwamini ni Bwana Odero Odero. Yeah.
Hawa wawili Lissu, Mbowe ambao wanaonekana kuwa mafahali wawili wakubwa ambao wanatazamiwa zaidi, huna unayemuunga mkono?
Nasema kwa sasa kwa mwaka 2025 tarehe 21 mpaka 2029, mgombea wangu ambaye ninamfurahia, ninamtumainia, ambaye ninamwamini ni Bwana Odero Odero.
Unafuatilia jinsi ambavyo kumekuwa na mawazo tofauti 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 ya watu kuhusiana na mgombea Lissu pamoja na Mbowe kwenye mitandao?
Mimi ni mfuatiliaji kwa sababu unapogombea, hata kabla sijagombea ninashiriki katika kufuatilia mitandao ya kijamii, ninasoma magazeti, ninaangalia TV, ninatumia mitandao ya kijamii iwe Instagram, iwe WhatsApp na kadhalika. Ninatumia na ninaona maoni ya watu mbalimbali, ya maoni ya viongozi wa Chadema, maoni ya wanachama wa Chadema, maoni ya wafuasi wa Chadema na maoni ya wana CCM, maoni ya wana ACT, maoni ya wana CUF na maoni ya wananchi kwa ujumla. Jambo la kwanza, kila mmoja anayewaza tofauti, anayewaza kwamba labda akishinda mgombea A chama kina vurugika na nini. Moja, jambo la kwanza ni uhuru wa maoni, ambao uhuru wa maoni kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi ibara ya 18, kila mmoja ana haki ya kutoa maoni yake. Lakini vile vile niseme si sahihi kuweza kupiga ramli ambazo hazina maana yoyote. Chama chetu ni chama cha demokrasia. Na kama chama cha demokrasia, demokrasia ni pamoja na watu kila moja kuamini kwa kila anachokiamini. Kwa hiyo kama tunao wagombea wanne, wagombea watano, wagombea watatu ambao tunawapigia kura, watu wakimchagua mgombea A wakawaacha wagombea B na C, hiyo ni demokrasia. Na sio kwamba eti kwamba ukimchagua fulani chama kitavurugika. Zaidi sana mimi ni waombe watu wa Chadema watembee kifua mbele, kwa sababu kwenye uchaguzi huu watu wa Chadema Wamefundisha vyama vya siasa vya nchi hii, hasa Chama cha Mapinduzi, namna siasa inavyopaswa kufanywa na namna demokrasia inavyopaswa kufanya. Wakati washindani wetu Chama cha Mapinduzi wanazunguka nchi nzima wakisema fomu ni moja, Chadema tumesema tumepanua uwanja, mlango umekuwa mpana na atakaye na aingie.
Ukishindwa utahama chama au utabaki Chadema?
Kwanza msamiati wa kushindwa mimi sina, kwa hiyo kwa sababu mimi nina msamiati moja tu hapo niliposimama kwamba tarehe 21, na niwasihi watu waanze kuzoea sauti, waanze kuzoea sura kwamba mwenyekiti wao atakuwa Bwana Odero Charles Odero.